Mwanamichezo, uhabari gani wewe ambaye umeendelea kunifuatilia kupitia akaunti yangu ya YouTube, na kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza unatazama video hii, nikukumbushe tu jambo moja, usisahau kubonyeza alama neno subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi za kimichezo hewani. Na tukianzia kule kwenye habari za kimichezo kutoka barani Afrika, ambapo msimu ujao Wydad Casablanca haitokuwa timu tishio barani Afrika, bali itakuwa klabu yenye wachezaji ghali na wenye ubora wa hali ya juu zaidi. Mpaka sasa, baada ya ujio wa kocha mkuu Rhulani Mokwena aliyetoka Mamelodi Sundowns, maagizo mapya katika kikosi hicho yamekuwa yakirindimika kila leo. Maagizo hayo mapya mengi yametoka katika nje bara la Afrika na klabu imesajili wachezaji zaidi ya 13 na bado wako sokoni. Ikumbukwe Wydad Casablanca haishiriki ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho Afrika. Watashiriki kombe la dunia ngazi ya klabu, michuano itakayofanyika nchini Marekani na African Football League. Habari zingine mwana michezo ni kwamba Clement Mzize, nyota wa klabu ya Young Africans ambaye klabu ya Wydad Casablanca imeshatuma zaidi ya ofa mbili kwa ajili ya kuhitaji huduma yake. Hivi karibuni nyota huyo ameiomba klabu ya Yanga kumpa nafasi ya kwenda kutafuta changamoto nyingine. Yanga ilitupilia mbali ofa hizo wakidai kuwa Mzize ana thamani kubwa zaidi ya ofa zilizotumwa kwa ajili yake katika klabu ya Da Yanga Africans. Mwanamchezo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hata hivyo pia mshambuliaji Simon Happygod Msuva amejiunga na timu ya Al-Talaba Sports Club ya nchini Iraq. Simon Msuva msimu uliopita alicheza Saudi Arabia ligi daraja la kwanza Al Najma FC. Al-Talaba Sports Club msimu uliopita ilishiriki nafasi ya 4 kwenye ligi yenye misimu 20. Ligi yenye timu 20. Simon Msuva yupo nchini kwa sasa na anatarajia kujiunga na timu yake mpya hivi karibuni baada ya Al Talaba Sports Club kuanza pre-season siku mbili zilizopita. Habari nyingine mwana michezo ni kwamba shirikisho la kandanda nchini Kenya FKF limetangaza jezi mpya ya timu ya taifa hilo kuelekea kwenye michezo ya kuwania nafasi ya kushiriki AFCON mwaka 2025. Mwanamchezo, nikushukuru sana kwa kuendelea nami, kuungana nami na kuwa pamoja katika vipindi vyote. Lakini hata hivyo, taarifa zingine ambazo tunakusogezea kwenye chaneli yako hii ya YouTube ni kwamba klabu ya Al Ahli Tripoli ilituma video analysis, wachambuzi wa video nchini Tanzania kwa ajili ya kuisoma klabu ya Simba. Kwa mujibu wa taarifa iliyotufikia Tanzania, mashushushu hao walikuwako Tanzania na walikuwepo kwenye michezo miwili ya Simba na NBC Premier League. Ijumaa pia watakuwepo KMC Complex, Simba watacheza dhidi ya Al Hilal ya kule nchini Sudani. Hata hivyo mwanamichezo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Umekuwa mtu wa thamani sana wewe ambao umeendelea kuungana nami na kuwa pamoja nami katika vipindi vyote hivi ambavyo vinaendelea kuwapo hapa hewani. Hata hivyo, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limetoa orodha ya vilabu vitakavyoshiriki michuano ya African Football League itakayopigwa mwakani nchini Afrika Kusini kuanzia Januari 11 mpaka Februari 9 mwaka 2025, huku vilabu 24 vikishiriki. Kwa ukanda wa CECAFA utawakilishwa na vilabu vinne ambavyo ni Simba Sports Club, Al Hilal na Al Merreikh, zote zikiwa zimetoka Sudan. Kwa ukanda wa COSAFA utahusisha vilabu vya Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates, Petro Atletico de Luanda na Marumo Gallants. Ukanda wa UNAF utatoa timu saba ambazo ni Al Ahly, Wydad Casablanca, AS Berkane, Zamalek, Raja Casablanca, USM Alger, CR Belouizdad na Esperance ya Tunisi. Ukanda wa UFOA na UNIFFAC utatoa jumla ya timu nane ambazo ni TP Mazembe, ASEC Mimosas, Horoya AC, Rivers United, Coton de Garoua FC, Nouadhibou, AS Vita na klabu ya Enyimba.
Mwanamichezo, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hizo zilikuwa ni habari za kimichezo kutoka katika viwanja mbalimbali na yale ambayo yameweza kujiri katika viwanja hivyo. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Naitwa Junior na hii ni Junior Media ya michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, usiache kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Naitwa Junior. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo bora na zaidi na vizuri kutoka katika chaneli yako hii ya YouTube. Nitakia siku njema. Bye bye.